Haina ubishi kupitia muziki ambao anaofanya rapper Drake since way back till date, amekuwa na mafanikio makubwa sana na kuweka rekodi ambazo kuna rappers wengine kutokea state wameshindwa kufikia licha ya kuwa na ukubwa majina, lakini pia kuwa na mafanikio katika engo zao. But Drake yupo kule, yani yupo makilometa sana. Huyu jamaa ameweza kuweka rekodi ambazo hakuna msanii mwingine ameweza kuziweka, lakini pia amekuwa akiweka rekodi na kuzivunja mwenyewe kupitia album pamoja na single ambazo amekuwa akiziachia kila mwaka. Anatajwa kama rapper ambaye ana ushawishi mkubwa sana, anatajwa kama rapper ambaye ana nguvu kubwa sana, rapper ambaye anapendwa sana na wadada, lakini pia anaweza kufanya chochote iwe kwenye game ya rap ama kwenye kuimba na watu wakapokea kwa mikono miwili kutokana na talanta ambayo anayo jamaa. Kitu ambacho alikishtukia since way back rapper huyu kipindi ana rising to fame ni Switch. Huyu jamaa ndiye wale wasanii wa mwanzo kabisa ambao walikuja na kitu kinaitwa rap singing, yani kufanya muziki ambao hatumii nguvu kubwa sana upande wa production wise, lakini pia hata namna ya uchanaji ukiachana bars ambazo amekuwa spit. Huyu jamaa wanasema kwamba alikuwa akilifanya game ambalo since way back alikuwa ameshajitabiria kwamba ni muziki ambao utapendwa na watu hata katika miaka ambayo itafuata. Sasa kutokana na mafanikio haya na rekodi kubwa ambazo amekwisha kuziweka kupitia muziki wake, kuna wasanii ambao huenda walikuwa wafurahishwa na hiki ambacho alianza nacho msanii huyo kipindi cha nyuma. And Uncle Snoopy yupo hapa pia. Mwaka jana kupitia mahojiano aliyofanyiwa Uncle Snoopy na CGN Podcast episode, alisema kwamba kipindi ambacho anaanza kumsikia rapper Drake kupitia muziki wake aliona kabisa ni msanii ambaye hatofika mbali sana, yani hatodumu kwenye game ya rap, na hii ni kutokana kwamba alimsikia kama ni msanii ambaye ni wack rapper, mtu ambaye hatakuwa na uwezo, yani uwezo wa kusustain kwenye game kutokana na kile ambacho alikuwa kikifanya. Ni mambo mengi sana ambayo Uncle Snoopy aliyazungumzia kumuhusu Drake, na alikuwa anazungumza kwa kile ambacho alikuwa kikiamini kwa msanii huyu ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 35, lakini bado yupo pale kwenye peak kwenye game la muziki wa hip hop. Sasa kuna hii interview ambayo amefanyiwa hivi majuzi kwenye Complex 360 na Snoopy ameweza kujutia kwa yale maneno ambayo aliyatoa mwaka jana kwamba aliona kabisa Drake hatakuwa msanii ambaye angeweza kudumu kwenye game la muziki na kuweza kubreak the records ambazo hakuna rapper mwingine ambaye ameweza kuzifikia. Uncle Snoopy katika mahojiano haya amesema kwamba hivi ndivyo muziki wa hip hop unavyokuwa, yani kwamba tunajilimit mpaka pale mtu mwingine aweze kuvuka ile limitation na kuweza kufika mbali zaidi, kuaminisha sasa watu kwamba kila kitu kinawezekana. Uncle Snoopy katika maelezo yake pia alisema kwamba Drake ni kama mtu ambaye anaudhirishia umma, sio kwamba usisubiri mpaka uombe kitu aweze kukupatia, ila kama una uwezo wa kukichukua basi kichukue. Katika maelezo yake pia Uncle Snoopy alisema kwamba vitu kama hivi ambavyo Drizzy Drake ameweza kuvifanya ni kama anawakilisha watu wengine kwamba yeah, unaweza ukatoka sehemu moja na ukaenda sehemu nyingine ambayo watu wengine huenda ikachukua muda sana kuweza kufika. Ukumbuke ni hivi majuzi tu kupitia Insta story ya rapper Drake aliweza kuweka picha ya Uncle Snoopy pamoja na Eminem na kuwataja kama rappers ambao hawajapewa heshima yao kama vile ambavyo inastahili kupitia game la muziki wa hip hop since wameweza kufahamika kupitia genre hiyo mpaka hapo ambapo wameweza kufikia. Uona lipi la kusema kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukizungumza rapper Uncle Snoopy? Shusha comment yako kibepari na kila kitu kiwe safi, utadhani sufu ya Mwanza. Hii hapa ni SNS, mimi ni Gen Man.